Yes, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na ishu kubwa ni kuhusiana na michuano ya CAF kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambapo kwa upande wa hii leo wekundu Msimbazi Simba alikuwa pale ugenini nchini Algeria dhidi ya wapinzani wake CS Constantine kutokea kule mitaa ya Constantine. Kwa hiyo mchezo bana umeweza kumalizika na wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kupoteza kwa idadi ya mabao 2-1. Wekundu wa Msimbazi Simba walianza kufunga goli kunako kipindi cha kwanza, goli ambalo liliwekwa kimiani na Shabalala, huyu miongoni mwa fullback bora kweli kweli. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba kunako kipindi cha pili wakaendelea kucheza lakini baadhi ya makosa yaliweza kuwafanya waweze kuruhusu bao ambalo liliwarudisha Constantine mchezoni. Kunako dakika 46 tu mechi ilivyoanza kipindi cha pili, Abdul Razak Hamza huyu akaweza kujifunga, ambapo ulikuwa ni mpira wa kona, ambapo kona ilienda kuchongwa kwa upande wa Constantine, Hamza akaweza kujiweka kambani. Lakini kunako dakika ya 50 Ibrahim Dibu akaweza kuandika bao la pili na wakayafanya ubao kuonekana kwa mabao 2-1. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupoteza mechi yao ya kwanza kabisa. Tunakumbuka mechi ya kwanza ambapo walicheza wakiwa nyumbani pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Bravos do Maquis kutokea kule nchini Angola. Wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Lakini nchi inaendelea kupata pigo ama inaendelea kupata aibu mara baada ya Da Young Africans hapo jana kuweza kupoteza. Leo pia wekundu wa Msimbazi Simba ameweza pia kupoteza, lakini wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni kidogo au ni tofauti kidogo na wananchi. Wekundu wa Msimbazi Simba walionekana kuumudu mchezo, kwa maana walikuwa na wanaonekana wanafika kunako lango la Constantine ambapo lakini walishindwa kutengeneza nafasi ambazo pia zingewasaidia kwenye mchezo wa hii leo. Twende tukaangalie ni namna gani mchezo ulivyokuwa ama ni namna gani kocha wekundu wa Msimbazi Simba alianza leo hii kunako mchezo huu. Ni kwamba leo hii kikosi ni kwamba kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids alianza na takribani mabeki watano, lakini pale nyuma ni kwamba walikuwa wakicheza mabeki watatu, wakati wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anashambulia ama wakati yupo na mpira, lakini pale ambapo walikuwa wakishambuliwa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanarudi, wanakuwa na idadi kubwa ya mabao nani, idadi kubwa ya wachezaji ambao wanazuia. Kwa hiyo lakini mfumo huo pia haukuweza kuzaa matunda, kwani mechi wameweza kuipoteza. Lakini twende tukaangalie msimamo wa kundi A ile ambapo wekundu wa Msimbazi Simba yupo na Constantine Simba mwenyewe, Bravos pamoja na CS Sfaxien. Bwana, msimamo upo kama hivi. Constantine yuko pale juu kabisa akiwa amekusanya alama 6 baada ya kushinda michezo yake yote miwili dhidi ya Faction aliweza kushinda na leo hii ameweza kuchukua pointi 3 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nafasi ya pili yuko wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pia naye amekusanya alama 3. Tunakumbuka ni mchezo wa kwanza kabisa ambapo alicheza na Bravos, kwa hiyo yupo nafasi ya pili pale, lakini nafasi ya tatu yupo Bravos do Maquis ambaye naye huyu baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, leo hii nyumbani, akiwa nyumbani amefanikiwa kushinda mchezo wake. Kwa hiyo nafasi ya mwisho anashika CS Sfaxien huyu kutokea kule nchini Tunisia ambaye hajafanikiwa kukusanya alama yoyote. Unaweza ukasema mpaka hivi sasa kwenye pointi huku anasoma sifuri kabisa, yupo anawabeba wenzake kichwani hapa. Bwana, ni hayo tu ambayo yalikuwa yamejiri kuhusiana na mechi ambayo ilipigwa kule nchini Algeria, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akiendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Confederation Cup. Lakini cha msingi kwa kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama kawaida kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nakudondoshea hapa hapa, na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bye bye, tukutane wakati mwingine.